Hizi hapa ni habari nyingine tena za majonzi na za kusikitisha kwa msanii Mbosso, msanii ambaye yuko katika lebo ya WCB. Kama tunavyofahamu, juzi kati ndani ya mwezi huu huu alipewa adhabu ya kufungiwa kutokufanya ama kujihusisha na masuala ya muziki kwa miezi 3, lakini faini pia milioni 3. Lakini sasa kabla bado hajaisha kuhusiana na haya aliyopewa, kuhusiana na alivyopigwa hizo faini pamoja na kuzuiwa kutokujihusisha na masuala ya muziki kwa miezi 3. Sasa leo pia kupitia Instagram kwenye upande wa Insta story ameshare maneno ambayo kiukweli yanasikitisha sana juu ya videographer wake kupigwa na mapanga. Amevamiwa na watu wasiojulikana na wamempiga panga. Sasa hizi ni habari za kusikitisha tena ndani ya mwezi huu, lakini pia amesema anaona bora huu mwezi uishe haraka kwa sababu ya matukio yanayomkuta. Hayo yote yametokea usiku wa jana ambapo mpiga picha wake ameshambuliwa na watu wasiojulikana maeneo ya Mbezi ya chini akiwa anatoka kumalizia baadhi ya majukumu ya kazi zake. Sasa Mbosso kupitia Insta story amesema hivi: huu mwezi natamani uishe haraka sana. Usiku wa jana videographer wangu ameshambuliwa na mapanga na watu wasiojulikana maeneo ya Mbezi ya chini karibu na Juliana akiwa anatoka ofisini kumaliza baadhi ya majukumu ya kazi. Hivyo ndivyo Mbosso ambavyo ameandika kupitia Insta story kwenye Instagram. Lakini kama unavyojua haya mambo bwana huwa yanatokea, sijajua aidha wamemfananisha ama ni vile tu kwa sababu ya kutaka kumpora vitu alivyonavyo akaleta ubishi kidogo. Sasa wameamua kutumia nguvu kwa kumpiga panga. Tujapata kujua bado kisa hasa ni nini, lakini kwa taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba hajafa, yuko hospitali na anaendelea kufanyiwa matibabu, na hatujajua sasa chanzo ilikuwa ni nini. Tutajaribu baadaye akikaa sawa kujua kwamba chanzo kilikuwa ni nini mpaka kupelekea yeye kupigwa mapanga na watu wasiojulikana. Huenda pengine walikuwa wanamng'ang'ania kumuibia vitu, sasa akakaza wakampagaa, ama ni ugomvi binafsi, hatujapata kujua. Lakini tunaomba tu hizi pole zimfikie kwa videographer wa Mbosso ambaye anaendelea vizuri na yuko hospitali akifanyiwa matibabu. Lakini pia tumpe pole pia Mbosso kwa matukio anayoyakuta ndani ya mwezi huu huu, kuzuiliwa kutokujihusisha na masuala ya kisanaa, lakini pia vile vile na faini ya milioni 3. Vile vile pia tena usiku wa jana videographer wake amepata matatizo kama hayo. Hii ni EMP Digital, kwa taarifa zaidi kana sisi karibu zaidi kwa kusubscribe, lakini usisahau kuwa taarifa na wengine kwamba EMP Digital ni mahala sahihi kabisa ambapo unaweza kupata info za entertainment na vitu vinginevyo. Asante sana na tukutane wakati ujao.